Wamezungumza mengi sana. Nafikiri kila mmoja katika mitandao ya kijamii amepitia na ameona. Sasa sisi mimi kama Mnyama Plus pamoja na mzee wa Sumu pia tukakutana, tukaona, tukapitia sana, tukaperuzi sana maoni yao, malalamiko yao kwa bodi ya ligi. Sasa tukaja na majibu yetu. Mzee wa Sumu nitamleta hapa aje atuainishie nini ambacho kinaendelea. Mzee wa Sumu we. Kutema sumu.
Baba, niambie.
Ase umewasikia jamaa zako?
Hamna sumu, hiyo ni maziwa.
Umewasikia viongozi wa matawi, mmoja wa viongozi wa matawi ya Yanga kikao wamekiweka kizito barabara kabisa
Hiyo ni maziwa hiyo, hamna sumu.
Sawa.
kuhusiana na swala zima la mechi ya tarehe 15 fukufuku, unalizungumziaje hilo?
Hatuleti timu. Hatuleti timu.
Basi mwenyewe ameshasikika, ameshasema waleti timu,
Wewe unatuambia nini wewe? Tutaenda kucheza na Yanga Queens.
ndio msimamo wa mashabiki.
Mbwa nyie.
Sawa. Kwa kuwa ni msimamo wa mashabiki, sisi mimi kama mimi napenda kuwaambia kitu hichi kimoja.
Wakacheze na Yanga Queens hawa mbwa.
Hawa viongozi wa matawi ya klabu ya Yanga yote Tanzania hii wamekaa, wameuambia uongozi wao kwamba mtu yoyote atakaye thubutu kupeleka timu pale, wao watadili naye.
Tamloga huyo.
Atafute mlango wa kutokea.
Watafute mlango wa kutokea. Sisi hatutaki kuelewa hilo. Sisi tunaandaa timu, tunaandaa mechi, tunaandaa wachezaji wetu kisaikolojia kwa ajili ya mchezo wa dabi wa tarehe 15 Benjamin William Mkapa.
Wachezeni na Yanga Queens. Nyie si wehu, mtaenda kucheza na wehu wakubwa nyie.
Wao watajua hiari ni yao kwamba wataleta Yanga Princess au wataleta
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo
Yanga B.
au Yanga B.
kaifungeni 10 bila.
Sisi.